Ya soka ya Simba hao wakitoka humu ndani mara baada ya mchezo wao kutamatika. Nadhani hapa nabidi tuongee na mashabiki walio watatu. Bwana, inakuwaje?
Fresh vipi?
Uko vizuri?
Kama kawaida.
Mbona hai hai sana?
Da, acha mjomba.
Bwana, pole kwanza na matokeo.
Ah, asante shapo ndo mpira.
Hai hai nyingi sana. Kipi ambacho kimekuumiza achilia mbali na matokeo?
Kwanza nimecheza mpira mbovu. Sijacheza mpira kutarajia na upenda mwenyewe.
Wewe ulikuwa unatarajia mpira gani?
Yaani nilikuwa mpira kucheza kama Jwaneng Galaxy. Naja kucheza mpira mbovu yani kama cheza prison.
Lakini wanasema kilichowaumiza nyinyi ni kuja na matokeo ya ushindi.
Hapana, sema matokeo ya mezani. Huu ni mpira. Kama mpira unachezwa, kama mpira mambo haya kuna mambo matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna kudraw. Kama kweli ni mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba, wanataka kukubali na matokeo yote yanayotokea uwanjani.
Okay. Matokeo yaliyotokea leo, safari yenu ya nusu fainali bado mnaiona ipo?
Safari yetu ya nusu finali naiona kwangu mimi naiona ngumu sana. Siwezi kwenda kupindua matokeo ni nani uwanja wa Cairo mimi si Egypt. Siwezi kupindua matokeo. Kwa sababu timu yangu imeshuka kiwango, wachezaji wangu wamechoka, wametumika hao msimu mzima. Yaani kiufupi yani mimi sijacheza mpira.
Okay, basi fresh.
Asante, nashukuru.
Poa poa. Bwana, mashabiki wa Simba hao wakiwa wanatoka humu ndani, na mimi hapa nitapiga story na mashabiki. Brother, mambo vipi?
Ah, mambo haya mimi siwezi sema.
Kaka, vipi? Shwari?
Ah, mambo haya mimi siwezi.
Kaka, tuzungumze kidogo.
Mpira hatujacheza.
Kaka.
Babu, mpira hatujacheza.
Hujacheza mpira wakati tumeshuhudia mpira ndani?
Umeuona wapi kaka?
Ule mpira wa kinaona.
No, watu wanataka passion. Passion. Ndio kile kinahitajika humu ndani. Passion basi.
Wewe unafikiri Simba leo imefeli sehemu gani?
Hamna passion yoyote. Mtu umefungwa anakimbia kurusha mpira, unatembea? Chief. Timu yetu mbovu. Hamna kazi hapa.
Bana, mashabiki wa Simba bado hapa tunao hapa. Tunataka hapa tuongee nao. Mambo?
Poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Angel Sanga.
Matokeo ya leo umeonaje?
Kiukweli matokeo ya leo hayajanifurahisha. Kocha amefanya kwa sababu unamwacha Saido dakika 60, hata kama unamwacha Saido dakika 60, baadaye kuna watu nje, baadaye kuwaweka bado una waruhusu gap kubwa. Kiukweli wametuumiza sana. Tunaomba wasajili wachezaji wadogo wadogo. Tumechoka na usajili wa wachezaji hao wakubwa, ule umeenda, tunaumia sana.
Unafikiri leo kilichokuumiza kuja na matokeo uwanjani?
Hapana. Sisi tulijua tunashinda. Ni upangaji wa kocha, mfumo wa kocha umepangwa vibaya, hatujaelewa matokeo yake.
Kwa matokeo haya sasa unaiona nusu finali?
Hapana.
Kwa nini?
Sisi ni mwaka robo, wote kumchapia kwao. Kama tumeshindwa hapa kule hatuwezi.
Sasa neno lako sasa kwa wana Simba.
Hatuwezi kabisa. Naomba viongozi wajitathmini, hatumtaki Mangungu.
Bwana brother, inakuwaje?
Safi, mambo vipi?
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Pole sana.
Asante.
Ni mpira.
Ndio matokeo.
Matokeo matatu.
Mchezo una matokeo matatu.
Okay.
Kwa hiyo tumepokea.
Okay.
Kwa hiyo
Bwana, wana Simba wanakutazama hapo sasa hivi. Hebu waambie tu neno moja kwamba mchezo umeuonaje, yani kwa ujumla, yani dakika moja.
Mchezo umeenda vizuri kwa sababu wachezaji wamejituma kadri ya uwezo, lakini hatukuwa na bahati ya kushinda. Tumeyapokea matokeo, wachezaji wamecheza, siwezi kuwalaumu, wamecheza kadri ya uwezo waliojaliwa.
Unafikiri Benchikha leo alifeli sehemu gani?
Benchikha hajafeli. Hajafeli kwa sababu ndio matokeo tuliyoyapata na utaratibu aliokuwa ameupanga ndio huo, maana amepanga timu kwa ajili ya kutafuta matokeo, lakini ya matokeo tumeyapata ya kushindwa goli 1-0.
Watu wanalalamika kwamba wachezaji umri umeenda, mara wamechoka. Kwako wewe ili unalipa nafasi kiasi gani?
Mimi silipi nafasi kwa sababu wachezaji wote ni wa timu ya Simba Sport Club na wanastahili kuwepo Simba.
Okay.
Kwa sababu kama ni usajili tumefanya mwezi wa pili. Kwa hiyo tulionao wanatustahili kuwa Simba.
Okay.
Wala siwezi kuwadharau wachezaji, wamefanya vizuri.
Kwa aina ya uchezaji wa Al Ahly unayaona matokeo yoyote Simba akiyapata ugenini?
Sina hakika, lakini kwa sababu mchezo ni dakika 90 na imani matokeo yote tunaweza tukayapata ndani ya dakika 90.
Bwana, pole sana.
Asante sana.
Mambo. Bwana, mimi kama navyo bwana, uko vizuri?
Niko vizuri.
Shwari?
Shwari.
Mbona hujiamini amini hivi?
Ah, mimi najiamini.
Wewe wakuitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Kiemu Wanubwa na mechi hii haijaisha.
Haijaisha.
Mechi haijaisha. Moja Mimi Simba damu, Simba lialia.
Simba damu kabisa. Haiishi mpaka iishe.
Haiishi mpaka iishe. Dakika 90 za mwisho ndo zitakamisha huu mchezo wa leo.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.